Rosemary Obadia, rafiki yetu kajipata tajiri.
Mm. Mm. Okay.
Yuko ndani ya nyumba, ni time yake naye kuja kupiga naye mastori mawili matatu
Mm.
Mm.
au vipi?
Yeah.
Bwana Rich, wewe una historia yako ya maisha au vipi?
Mm.
Unatamani siku moja kuandika kitabu au unatamani siku moja uwe na magazine?
Yeah.
Ushajiuliza hiyo kazi unaweza kufanya na nani?
Ah, bado kwa sababu mi okay.
Basi sikiliza leo hapa. Wewe inabidi usiondoke, msikilize Rose au vipi?
Ah, okay. Ah, na kitabu ninaandika.
Unaandika?
Kipo njiani naandika, nimefika, niko kurasa za mwanzo mwanzo kwa sababu
Basi sisi tunakupa connection leo ya mtu ambaye anaweza akafanya
Mm.
okay,
finalization au vipi eh?
Yeah.
sawa sawa.
Basi neno ma pata tu pay bill turudi, afu Rose atakuwepo ndani ya nyumba.
Oh yeah.
Haina noma.
Na vigelegele kwako makao makuu ya nchi 89.7 Bongo FM Dodoma 89.7 Bongo FM Muheza, raha zilipokita kambi.
Bongo FM.
89.7 Bongo FM Muheza, raha zilipokita kambi. 90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao. 90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao.
Tena niko tayari kupambania maisha, nasikia kasauti nanita ya midundo ya ngoma na minyuzi ya gita. Ni vile muda wangu ndo hujafika, na kama ukifika we nitaburudika. Kwa yote magumu niliyoyapita, nikizipata mbio zangu makilomita yaya. Yo yo, Jay Melody J once again hapa nasikiza Msiri na Wana kila Jumapili kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni. Wana tupambane, tubadilishe maisha nyumbani. Yes, peace out.
Msiri na Wana.
Yo yo.
Tuko hapa.
Le professor.
Yes sir.
Mm.
Sema akili zako kama huyo jamaa professor eh?
Eh?
Yule jamaa professor yule.
Profesa yupi sasa kwenye ndo akili zangu mimi au sio?
Yule kwenye movie yule.
Of course inawezekana.
Sikia sasa.
Eh?
I see, hatari sana.
This is Msiri na Wana, dakika ni ya 37 baada ya saa 11.
Yeah.
Mm.
Yeah, leo ni
Dakika za
Mwishoni kabisa.
kabisa.
mwishoni kabisa kabisa kabisa.
Baki dakika kama ngapi? Kama 20 hivi.
Mm.
Rose, mambo.
Poa.
Sogea mic hapo. Unaogopa eh? Mambo shwari.
Poa. Shwari.
Mimi napendaga sana wanawake weusi fulani hivi.
Okay.
Mhm.
Eh? Sasa tunasifia.
Tunakukumbusha tu kwamba ulituambia
Ah.
Kumsifia mtu hiyo ipo. Au vipi?
asijamalizia sentence.
Unajua kwa Dar es Salaam hii kukutana na mwanamke au msichana kama Rose, si ndio?
Mm. Mm.
The way alivyo dressing, the way alivyosuka, the way na
Mm.
Hajasuka.
kala yake, I mean nywele alivyoziweka, au sio bana eh?
Hajasuka.
Alivyozibana yani.
Eh.
Na vitu anavyovifanya, yani sasa hivi angekuwa na fanya hivi kucha, fanya hivi watu waone kule.
Eh.
Umeona bwana?
Eh.
Si ndio material jamani tunasema kila siku hapa.
Eh.
Eh? Umeona hajataka kujiedit mambo mengi sana. Hongera kwa hilo bwana.
Eh.
Asante.
Au sio? Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao napendaga vitu vizuri.
Ah, okay.
Nawe pia ni mzuri.
Eh.
Nashukuru.
Kashamaliza.
Mimi sitaki kusuluhisha matatizo. Sitaki.
Sasa matatizo si unamsifia.
Shauri lako.
Rose, inakuwaje rafiki yangu?
Eh.
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hongera kwa majukumu ya kulijenga taifa la Tanzania.
Nashukuru, hongera na wewe pia.
Asante sana. Karibu kwenye show.
Asante.
Msiri.
Mama, yeah.
Dada Rose yeye professional yake tunataka tumfahamu kwanza, jina lake atuambie. Kuna msikilizaji sasa hivi anasikiliza radio. Anasikia tunasema Dada Rose nini na nini. Okay, ni nani, anafanya nini? Karibu.
Asante. Mi naitwa Rosemary Obadia and naweza nikasema ni mwandishi wa siri, lakini Kiingereza inaitwa Ghost Writer.
Mm.
Okay.
Kazi yangu mimi ni kuwaandikia vitabu watu kwa siri.
Oh.
Wale watu ambao wanaona kwamba hawawezi kumaliza vitabu vyao on time, au wengine hawana skills, hawako tayari kulipa gharama ya kupata zile skills za kuandika vitabu, au unakuta mwingine hayuko interested na kuandika hiyo topic,
Okay.
Mm.
au hana muda. Kwa kazi yangu mimi napokea yale mawazo yake, then ninatengeneza content na muandikia kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Hiyo ndo kazi yangu.
Siri imefichuka.
Kuna mtu anataka kuandika kitabu bwana hapa, ndio maana kabaki.
Okay, so
Ama yuko katika nanili za mwisho mwisho.
Okay, Msiri, hebu twende kidogo.
Naam. Mdogo mdogo.
Twende, not twende faster kwa sababu ya muda wa swali na maswali. Cha kwanza ambacho nataka kumuuliza dada yetu Rose. Kwa hiyo kumbe kuna watu ana content labda au ana idea, ana wazo, ila hajui afanye nini. Sasa how is it, inakuwaje unaweza kudive kwenye content yake na kutoa kitu ambacho alikuwa anakihitaji?
Aha, hiyo ni rahisi. Kwa mfano, ili niweze kumwandikia mtu kitabu sawa sawa na content yake, inategemeana sasa na yeye kunielezea in deep kuhusiana na content yake. Nina wateja mbalimbali. Kuna mtu anakuja anakuambia, "Rose, niandikie kitabu cha mahusiano."
Bas.
Halafu wewe utajua unaweka content gani. Niandikie kitabu cha mahusiano. Lakini unakuta mwingine ni motivation speaker ama ni mchungaji. Anakwambia nimefanya seminar siku 6, nimeita labda seminar dealing with addiction. Anakwambia niandikie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au nimeandika seminar kuhusiana na money secrets. Kwa hiyo go and listen, then atengeneza content, alafu niandikie mwanzo mpaka mwisho. Lakini kuna mwingine anakuja ameandika kitabu nusu. Ameshindwa kumalizia. Ndio wale unakuta anakuambia nimeandika kitabu changu miaka 2 au miezi 8, anaandika ameishia katikati. Kwa mimi kazi yangu nasoma, then natengeneza content na muandikia.
Asema inahitaji uwe na akili sana.
Na akili.
Yeah, najua ana akili lakini nashangaa sababu inahitaji uwe na akili sana. Kwa sababu hata kama ni experience, labda una experience kubwa, lakini unajua mtu kuambia niandikie kitabu kuhusiana labda na money sijui nini au na mahusiano, content text ya mahusiano ni kubwa sana. Unajua labda akupe basi hata hint kwamba kwenye mahusiano elekea huku huku na huku. Sasa au anakupa hizo.
Kuna wengine anakuja niandikia tu kitabu cha mahusiano, hakwambii. Kwa wewe sasa ndo unaangalia kwamba sasa hivi kwenye market watu wanataka kusikia nini kuhusiana na mahusiano.
Lakini kwa mfano nirudi kwenye ulimwengu labda wa movie au muziki au nini, kwa dunia ilivyo sasa hivi, unavyomfanyia mtu kama ni producer labda ana produce ngoma au track au wimbo, kunakuwa kuna zile royalties ambazo anapata kama producer aliyeandaa wimbo anapata na mapato yake. Sasa wewe labda unalipwa tu kwa kuandika kitabu. Je, formula yako ikoje? Una pay kuandika au una benefit from mauzo ya kile kitabu mpaka ambapo kitabu
kitakufa?
Okay. Mimi huwa nalipwa tu kuandika. The rest ambayo itapatikana baada ya hapo, it's not my business. Kwa kama nimekucharge milioni 3 ukaja kupata faida milioni 500, that's none of my business. Mimi nimekucharge kulingana na service ambayo ninaitoa.
Hivi unaelewa wewe ni mtu wa namna gani? Najua unaelewa ndio maana unafanya, lakini najaribu kuuliza tena, unaelewa wewe ni mtu wa namna gani?
Yeah, naelewa.
Sasa huyo ni mtu mkubwa sana unajua.
Sure.
I said bro, hivi unanielewa ninachosema?
Nakusikia na kuelewa vizuri. Yeah, sure.
Dada yuko mbele ya muda.
Unaelewa? Mbona unaelewa?
Sure.
Yaani kule kwa wenzetu kule Marekani, Uingereza. Maisha ndio yako huko. Hakuna mtu maarufu ambaye anaandika kitabu mwenyewe anakaa kuandika.
Wow.
Anakaa na dada Rose.
Yeah.
Anachukua rekoda, ana pour out
Anapoa, anasema
Yeah.
kile ambacho alichonacho,
yeah.
Yeah.
alafu anamwambia bwana, hichi hapa kitabu changu.
Yes.
Dada Rose anaenda kule, anasikiliza, anachakata, anaandika kitabu, anakuja anakuletea wewe nakala yako hii hapa.
Wewe you are billionaire my friend.
Yaani ni kazi ambayo watu wanaoifanya Marekani na Uingereza ni mabilionea.
Yeah.
You billionaire.
Mm.
Yeah.
Ndio maana nikauliza unaifanyaje biashara yako?
Na amemfanyia Nifa by the way, niliona. Hem tuone kitu ambacho amemfanyia.
Well, actually kwa Nifa, this is my project.
Wow.
Nilianza mwezi wa 9.
Waonyeshe kwenye nani pale.
Nilikuwa naandaa magazeti ambayo ni just to appreciate watu ambao wanafanya kitu kikubwa kwenye jamii.
Okay. Wow.
So kwamba amenilipa nimfanyie, no,
Mm.
Yeah, naomba moja.
yeah. So ni mtu ambaye nimeanza naye kutengeneza.
Nifa jamani.
Mm.
Kafanya kama umefanya kama shabiki au umefanya kama out of Okay.
I love Nifa and she's just 20, in her 20s nadhani.
Mm.
Kwa hiyo napenda the way she fights na yeah, kwa
The new game changer in business.
Mm.
hiyo hiki kitabu yani kila kilichopo humu nimeandika mimi kutoka kichwani.
Woo, nice.
Okay.
Designer wangu tu ndo ametengeneza.
Okay.
Hiki kimeshamfikia?
Yeah. Yeah, Nifa yuko Dubai, lakini nilimtafuta
Ndio tunataka
Mm.
akasema anaomba vitumiwe Dubai. Kwa hiyo vichache vilipelekwa pale Nifa Mall.
Mm.
Kwa hiyo nadhani wapo kwenye process ya kumfikishia, maana hayuko nchini sasa hivi.
Mm.
Wow.
Yeah.
Noma sana ise.
Dada, mimi nikupongeze sana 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 kwa hiki ambacho Unakifanya kwanza, na kama brother alivyosema uko nje ya muda sana.
Kazi
Hiki hapa brother unaweza kukipreview vizuri, uko nje ya muda sana na kitu ambacho kikubwa sana, unajua ndio maana nimesema inahitaji akili nyingi sana
Thank you.
Sure.
kuweza kuexplore kitu mtu ambacho alikuwa anakiwaza. Unajua ndio maana kwa mfano ukiangalia let's say hata movie wanasema script writer, story writer, sijui nini nini, mpaka kitu likamilike kuna watu wameweka madini mengi sana.
Yeah.
Sana.
Yeah.
Umeona eh? Sasa wewe tu out of nowhere, na mpaka sasa hivi ukikaa ucreate faster faster, kama vitabu vingapi ambavyo tayari ushaandika?
Nimeandika vitabu 38.
Asante.
38.
Asante sana dada.
Sawa.
38. Nakumbuka amesema ni ghost writer.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Eh.
Yaani ni mwandishi wa siri.
Yes.
Haturuhusiwi kuvijua kwa sababu tunaweza labda tukashusha credit za watu wanaomiliki vitabu, si ndio maana yake?
Yes.
Yeah.
Je, kwenye vitabu vyako pia mwishoni unaandika credit zako au wanasema usiandike bwana?
Ninakutana na wateja mbalimbali. Kuna wengine ambao wanapenda tu kuni appreciate. Like nikienda kwenye uzinduzi wao wanani recognize kama mimi ni mtu ambaye nimekaa nikaandika zile idea zao.
Okay.
Lakini kuna mwingine yani hataki hata ujulikane, yani hataki.
Yeah. Anataka uwe ghost kweli kweli.
Ehe, uwe ghost, ghost kweli kweli. Kwa hiyo sasa na mimi nikikutana na mteja wa hivyo na mimi na charge.
Big, okay. Kwa sababu si haunipi appreciation.
Yeah. Yeah.
Okay.
Mi nina swali
Yeah.
Ndio.
kwenye upande wa marketing sasa, kwa sababu kama tayari umesema ni ghostwriter, nikija huku kwenye science mi nimpe ni time traveling woman, yani yeye kuweza kuandika kitabu au idea za watu walizopewa, manake yeye ameenda mbele ya mawazo ya watu walipoishia. Hiyo ni moja. Sasa kama hawakurecognize wengine, haikupi changamoto kwenye kujitangaza kwenye soko na watu wengine wakujue kwamba, kwa sababu unaweza kama umefanya project kubwa, unatakiwa watu wakufahamu.
Kupata, yeah.
Sasa tayari uko nyuma ya pazia, vipi hiyo unaihandle vipi?
Yeah.
Yeah.
Ni changamoto, yani ni changamoto sana. Nawaandikia vitabu watu wakubwa sana and I can never mention them.
Mm. Mm.
Umeona eh?
Unaona sasa?
Yeah.
Lakini mara nyingi nikikutana labda na mtu ambaye naona huyu ana potential ya kuwa na kitabu, nawatumiaga emails like proposals.
Mm.
That's how I market myself.
Okay.
Okay.
Ehe.
Na,
Lakini zaidi sana ni social medias, nitaposti kwenye LinkedIn, kwenye Instagram, yeah.
Mm. Okay.
Swali kubwa sana ambalo lazima kila mtu angekuuliza, wewe una kitabu chako?
Mm. Mm.
Well, I have 3 books.
Mm-hmm.
Kitabu cha kwanza nilikiandika nikiwa first year mwaka 2020 Moshi.
Oh, yeah.
Mm.
Okay.
Yeah, iko kitabu nilikiandika nikiwa form 5, lakini sasa si unajua Tanzania ni nchi ambayo wanasema unaandikaje kitabu hujafanikiwa nini na nini.
Yeah.
Kwa nilianza kupitia ile kukatishwa tamaa tangia nyumbani.
Frustration from
Mm.
Umeona? So nikatoa kibishibishi hivyo hivyo. Nilitoaga kopi 40 na
Okay.
Mm.
niliuza kwa wanafunzi wenzangu darasani na nini, ya just that.
Okay. Okay.
Lakini kingine nilikiandika mwaka 2021, kingine nimekiandika mwaka huu. Kwa hiyo sasa hivi nikipata tu muda nikiwa sina kazi za watu naandika na vitabu vyangu. Najua tu muda wangu ukifika.
Okay. Nitaenda.
Yeah.
Mm.
Na wanasemaga wabongo bana, ukitaka wanyime knowledge eka kwenye vitabu.
picha ujumbe kitabu.
Mm.
Eka kwenye vitabu.
Mm.
Lakini wewe bado umekaa kwenye industry ya vitabu.
Ndio.
Hii kwako wewe ikoje? Huoni kama labda unaona okay, labda market yao, labda hufocus wewe unafanya tu kwa sababu ni biashara, lakini unajua kabisa wabongo vitabu hawasomi, au how is it?
Mm.
Huo ni uongo.
Mm.
Wabongo wanasoma vitabu.
Okay.
I have customers ambao wanauza vitabu mpaka copies 100,000
Mm.
Wow.
in this country.
Mm.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hizo ni notion tu ambazo watu wamezitengeneza kwa mtandaoni. Wa Tanzania sijui wasome vitabu, ni uongo.
Okay.
Watanzania wanasoma vitabu na wapo watu ambao wanapenda knowledge na wapo watu ambao wanapenda kusoma vitabu. Tanzania ina watu milioni 60 na kitu.
Okay.
Mm.
Yeah.
Yaani huwezi ukaniambia kwenye hiyo milioni 60 na kitu eti milioni 60 wote hawapendi kusoma vitabu. Wapo.
Na katika historia ya vitabu ambavyo umeshaandika, labda ni genre ipi inauza sana?
Ndio.
Mm.
Spiritual books na vitabu vya hivi vijana vijana.
Oh.
Mm.
Yeah.
Mapenzi mapenzi.
Yeah.
Okay. Vya nini vinauza?
Mimi nataka nijue kitu kimoja, Rosie.
Ndio.
Hichi ni kitabu au magazine? Tofauti ya kitabu na magazine nini?
Okay, hii ni magazine ambayo inamuelezea figa ambayo iko hapa nje.
Profile yake.
Imemuelezea profile yake, anachofanya, achievements zake, the way anavyo handle battles. Kwa kama mimi nilivyoandika kitu cha Niffer, nilikuwa na nimeangalia interview zake kadhaa, Nikatengeneza content, nikajua Nifa anapenda nini. Kwao nikaandika. Kwa hata siku ambayo amekiona hiki, she really cried. Akaniambia yani this is so beautiful na nini.
Oh yeah.
Nifa is so emotional. Yeah, kwa hiyo tofauti na hii ni kwamba hii
Yeah, Nifa Mnyamwezi anaga noma kabisa. Na tunamtafuta aje hapa.
inaandikwa tu in brief, lakini kitabu kinaandikwa in deep.
Ah, okay.
Yeah, kwamba mtu akisoma anaelewa.
Kwa hiyo apart from that una kitabu au ni hiyo ni kwanza inaenda kwenye kwake alafu baadaye unaanza kuandika kitabu kabisa au cha kwake au yeah.
No, as I said, hii ni project ambayo nimeianza. Kwa nitaandika magazeti mengi kutokana na watu ambao mimi wanani inspire.
Okay.
Wanakuinspire.
Okay.
Yeah. Kwa mimi naandika tu kama gazeti. Unajua kwenye safari ya mafanikio kama huwezi kujipendekeza,
Unajaribu.
Yeah. Changamoto.
huwezi kutoboa, especially in this
Yeah.
Strategic
country.
Vunja
friendships.
Kwa
Yeah.
bei hapa. Nani tena mwingine hapa namuona?
Jambo la muhimu sana kwanza before hatujasahau, socials zako unazitumiaje?
Yeah. Yeah.
Social media zangu nazitumiaje kivipi?
Yes. Yani kwenye yeah.
Kwenye kutangaza biashara.
Kujitangaza, I just post content kuhusiana na uandishi wa vitabu. Sometimes natengeneza content za video, japo mimi sio mzuri sana kwenye kutengeneza hizo content.
Timi yupo, timi yupo.
Yeah. Lakini huwa natengeneza content ambazo zinahusiana sana na uandishi wa vitabu. Lakini pia na share pia contents ambazo labda nimesoma kitabu, nimependa title au kitu ambacho kimo kwenye ile kitabu na highlight, then I share. That's how I use my social medias.
Safi. Na una social media ngapi mpaka sasa? Mitandao mingapi unatumia?
Natumia mitandao mingapi jamani? Miwili sana.
Miwili.
Ya Instagram and LinkedIn.
LinkedIn.
Huko kwa sisi Wanyamwezi LinkedIn.
Yupo kibiashara zaidi.
LinkedIn kwa kina sisi huko.
Yeah.
Peace, mi nina swali
Ah,
Yes sir.
kama challenge.
okay, uliza.
Kama ulivyokuwa umemuuliza, asilimia kubwa ndio inawezekana wakawa hawasomi vitabu. Wachache wanasoma, ndo kama yale kina Ferrari kwenye TV. Sasa wale ambao sio wepesi wa kusoma hizi hard book, si ndio?
Physical books, yeah.
Umefikiria kutengeneza hizi audio books kuziuza kwenye ma digital platforms mengine?
Audiobooks, yeah.
Kuhusiana na digital platform za uuzaji wa vitabu Tanzania bado ziko very poor. Mimi hata mtu akija nimshauri namwambia usiuze vitabu vyako kama ebook, kama audiobooks. Kwa sababu zile kwa mfano ebooks sasa Tanzania mtu akikuzia na kutumia kwenye WhatsApp document. Kitabu ambacho ukinitumia mimi huwezi kujua kama nimeshare na watu wengine 10.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo
Hivi haina limit. Huwezi hamna namna inaweza ka lock.
hakuna. Yaani ukimtumia mtu WhatsApp anaweza kushare na watu hata 20 huko na usijue.
Oh.
Ehe, lakini zipo platforms lakini hazifanyi vizuri. Kwa hiyo
Unakuwa na kitabu ambacho umekuuza 10,000 kwa watu 100.
kwa mfano nakutanaga na zile post mtu andika leo ebook naitoa kwa 2999. Watu hawanunui kwa sababu ni nacho. Mimi nakwambia unaweza ukaingia pa Google, search kitabu cha mtu wa Tanzania ambacho anauza sana ebook, utakuta ziko website wamezeka for free.
Vipo na download tu.
Ehe, wewe una download.
Okay.
Umeona?
Wow.
Kwa hiyo that is not safe. Kwa mfano kwa wenzetu kwa maendeleo wanatumia Amazon.
Yeah, ambapo lazima ununue yani, yeah.
Ehe.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nice.
Ase, nimependa sana, nimependa sana. Naona tobo lako kubwa sana, yeah, especially kwa dunia ambayo tunaenda sasa hivi.
Yeah.
Tunaona tobo kubwa sana. Have ever, tofauti na vitabu, lakini pia naamini wewe ni story writer mzuri sana. Yeah?
Yeah, mimi ni story writer mzuri and kwa mfano
Tunaomba tukumbushe, tuambie mitandao yako, contact zako, unapatikanaje? Unataje na charges zako zikoje za kuandika kitabu?
Yeah, sure. Kwa sababu Richard hapa ana kitabu, yeye amesema kwamba ameanza kukiandika sasa. Kwa sababu anaandika kitabu mambo ya benka, motivation speaker, sio nini, kabla tulia.
Labda hana muda. Huyu jamani benka, ana muda mwingi anafanya kazi, mambo mengi.
Tulia hapo kwanza tumalizane.
okay. To be honest,
Asikilize na gharama hapa.
mimi wateja wangu nafanya nao kazi kwa mkataba.
Okay.
Lakini mkataba wangu unabadilika kutokana na mtu anayekuja.
Yeah.
Yeah, akija leo let's say Jakaya Kikwete nimwandikie kitabu, I won't charge the same price I charge other customers.
Kabisa.
Yeah.
Umeshamwandikia Jakaya pia yule?
No, nimechukulia kama mfano.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, na yeye ana kitabu nadhani.
Mheshimiwa.
Lakini price zangu ni za kawaida sana jamani, msiogope, zinaanzia milioni 1.5.
Okay.
Yeah.
Hapa ni kuanzia kwa wale tu.
Unaojitafuta kuandika.
Haipungui, inaanzia hapo.
Hii sio kama unaenda kwa Dupi watu chini ufanye kwanza hii ngoma.
Lakini msiri kwa wewe unaweza ukaandika okay.
Atashindiki.
Tunaomba tukumbushe mitandao yako ya kijamii, mtu anakupataje na kuaccess vipi?
Yeah. Mitandao yangu ya kijamii ni jina langu tu, Rosemary Obadia. Ukisearch tu litakuja pale. Contact number zote zipo kwenye bio. Kwa hiyo ukienda pale kwa sehemu ya contact utakuta namba yangu ya WhatsApp, namba yangu ya normal calls, kila kitu kipo.
Okay. Unaweza ukahitaji namba kama if you don't mind.
Okay. 0699 140 676, hiyo ni ya WhatsApp business, na ya normal calls ni 0659 684 359.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano tu fast fast kwa kigezo ambacho mtu anataka kuja kuomba umwandikie kitabu, unamwambia kwa mfano mimi nataka uandikie kitabu. Unasema okay, njoo na A B C, nije na title, nije na content, nije na unaweza tu nikaja, dada mimi nataka kitabu, au nije na nini, at least ikupe guidance nzuri.
Just tell me nini unataka kudeliver kwa watu. Yaani unataka watu wajifunze nini au wasikie nini kutoka kwako.
Okay. Okay.
Hiyo ndo inatosha kabisa. Kuhusiana na title, sijui cover page, wewe niachie mimi.
Na thamani ya gharama inabadilika kutokana na content nyingi ulizopewa au chache ulizopewa.
Thamani inatofautiana na ukubwa wa kitabu.
Okay.
Kitabu cha pages 200 nitachaji tofauti na pages 100.
Oh yeah.
Yeah, kitabu cha pages 300 nitachaji tofauti na cha pages 200 na 100.
Okay.
Yeah.
Ni vitabu vipi vinakuumiza kichwa sana kuandika?
Vitabu vinavyoniumiza sana kichwa kuandika.
Unatulia yani ukianza kuandika kitabu cha namna hiyo.
Vitabu vya kiroho vya wachungaji.
Oh yeah.
Sometimes I have to fast and pray kwa sababu pia nimeokoka.
Yeah. Oh wow.
Kwa hiyo
Ah, umempenda Yesu.
Safi.
siwezi tu nikakurupuka.
Napenda sana nikiona vijana wanampenda Yesu.
Yeah. Kwa hiyo unakuta sometimes kama ni kitabu cha kiroho natuliza kichwa. I have to make sure my spirit is in a good position na akili yangu pia ipo in a good position.
Imetulia. So, amazing.
Sawa, umenikumbusha kitu kimoja uliposema kwamba yeah, umesema kwamba mimi nataka tuniachie tu kibwagizo cha leo.
Tuna 2 minutes, eh?
Umeona, unajua bwana, dada zetu hawa sometimes wakiwa wameolewa na wakiwa wameokoka, si unajua? Sasa kuna mtaani kule kuna maza mmoja alifiwa na mumeo. Kwa hiyo baada ya mazishi nini wakamuuliza bwana wewe vipi?
Msiri bana.
Ah, mimi niko na Yesu. Si unajua tena zile kwamba hataki tena kwenda kuolewa, naye yuko na Yesu, kwa hiyo kampokea Yesu.
Mahusiano.
Baada ya wiki tunaona jamaa anapiga mswaki, amevaa taulo. Watu wa Yesu anapiga mswaki.
Msiri bana.
Eh bana, mimi naitwa Msiri Brain eh.
Mimi naitwa Peace.
Mimi naitwa TV the Creative.
Bana Darose, asante sana, au sio? Asante kwa time yako. It's been amazing. Chochote ambacho ungependa kuambia wasikilizaji, chochote kile.
Nice.
Chochote ambacho naweza kuambia ni kwamba usiogope kuandika kitabu kwa kuhofia kwamba watu hawatonunua au watu hawakujui, hujafanikiwa. Yaani mimi naamini kwenye kila content kuna kitu cha kumponya mtu, kumvusha mtu na kumsaidia mtu. Lakini cha mwisho zaidi sana hasa kwa vijana, just kama una kipaji, hata kama unaona hakina soko, just do it.
Oh yeah.
Yeah, just do it. There is always a door for you.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo usiogope, we anza tu.
Okay.
Yeah.
Asante.